Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, leo hii katibu mkuu wa timu ya JKT Tanzania Kapteni Separatus Lubinga amemtambulisha msemaji mkuu wa timu za Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania pamoja na JKT Queens ambaye ni ndugu Masau Bwire.
Tunamshukuru Mungu tumepanda ligi kwa maana ya JKT Tanzania, lakini vile vile kwa maana ya JKT Queens ni mabingwa wa ligi ya wanawake. Lakini leo tumekusanyika hapa tukiwa na jambo moja muhimu kwa maana ya kuiuisha timu na kuirudisha timu kwa wazawa, kwa maana kwa Watanzania. Imekuwa ikionekana kwamba JKT Tanzania ama JKT Queens ni timu ya imekaa kijeshi sana. Lakini baada ya kukaa kwa maana ya uongozi wa JKT tukalifikisha kwa uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa. Tunamshukuru sana mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, lakini na mkuu wa utawala Brigedia Hassan Rashid Mabena kwa kupokea maombi yetu na kupokea mapendekezo yetu kuipeleka hii timu sasa kwa wananchi. Kwa maana kwamba leo tumekusanyika kumtangaza msemaji mpya wa timu za Jeshi la Kujenga Taifa za mpira. Msemaji wetu mpya wa timu za Jeshi la Kujenga Taifa atakuwa Mwalimu Masau Bwire, ambaye kwenye soka la Tanzania tunamfahamu, lakini ni mwalimu kama nilivyotangulia kusema. Lakini kwa wale ambao wapenda michezo, kama tunakumbuka miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa tulikuwa naye katika michezo mbalimbali, akihamasisha marathoni, akihamasisha umuhimu wa miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo naamini wale ambao walikuwa ni wachambuzi walianza kuibiaibia kuona kwamba hawa jamaa wanamkaribisha karibisha Masau Bwire, wana jambo naye. Kwa hiyo kwa yale yote ambayo tumeandaa, yale ambayo yapo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa maana timu za Jeshi la Kujenga Taifa zitaenda kufanywa na Masau Bwire. Na kwa kuhakikisha hilo na kulianza hilo, mimi nijitoe kwenye usemaji nirudi kwenye jukumu langu la ukatibu mkuu kwa maana ya utendaji mkuu wa timu, lakini usemaji utaanza sasa hivi dakika hii hii hapa hapa kwa Masau Bwire kuanza kueleza mikakati na yale ambayo JKT Tanzania lakini na JKT Queens na JKT kwa ujumla tumejiwekea na tuna lengo nayo katika msimu huu wa 2023 2024.
Kwa upande wake msemaji mkuu wa timu za Jeshi la Kujenga Taifa ndugu Masau Bwire amesema kuwa kwa kuelekea msimu huu wa ligi kuu ya NBC, timu ya JKT Tanzania itaenda kutoa kichapo cha Double K, ambapo maana yake ni kichapo cha kizalendo.
Awali ni ushukuru uongozi wa JKT Tanzania kwa kunipendekeza kuwa afisa habari na mawasiliano wa timu hizi mbili kwa maana ya JKT Tanzania lakini pia JKT Queens. Lakini zaidi sana ni ushukuru uongozi wa jeshi kwa maana ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, kwa maana ya mkuu wa jeshi Meja Jenerali Mabele, lakini pia mkuu wa utawala Brigedia Jenerali Mabena kwa kuridhia kile ambacho walipelekewa na uongozi wa timu hizi kwamba wangependa kuwa na mimi katika idara hiyo. Baada ya hapo mimi niseme naanza kazi na karibuni kwa mikakati tulionayo kwa sasa. Kwanza Watanzania waelewe kabisa kwamba Jeshi la Kujenga Taifa ni jeshi ambalo linahusika na mambo mengi, na mojawapo ya masuala ambayo linahusika nayo ni malezi kwa vijana. Ukiangalia mabango yetu hapo nyuma yanaonyesha malezi ndilo jambo la kwanza na muhimu kabisa. Sasa katika malezi, Jeshi la Kujenga Taifa huwa linachukua vijana kuanzia umri wa miaka 16 mpaka 35. Ni vijana ambao humo ndani wanaibuliwa wenye vipaji mbalimbali, na hivyo kukuza zile fani za utamaduni, sanaa na michezo. Si tu kwamba jeshi lina dili na soka peke yake, kuna michezo ambayo pia inahusika katika jeshi hili la kujenga taifa. Kwa hiyo tuna lengo na dhamira pana ya kuhakikisha kwamba kupitia JKT basi tunaibua vipaji vya vijana walio wengi, kuhakikisha kwamba wanaleta tija na maendeleo makubwa katika michezo ndani ya nchi yetu. Kwa wale ambao wamekuwa wafuatiliaji wa karibu, JKT Queens ni mabingwa wa soka la wanawake Tanzania.
Na siku za karibuni watakwenda kushiriki mashindano ya CECAFA ambayo yatafanyika nchini Uganda. Hawa vijana wanaocheza katika hii timu wameibuliwa kutoka miongoni mwa hawa vijana ambao nimesema kati ya umri wa miaka 16 na 35 ambao wamelelewa katika jeshi hili la kujenga taifa. Jeshi lina malengo mapana kwa maana ya michezo, na tunatarajia kuwa na kituo cha michezo ambacho hiki kitaibua, kitalea, kitafua vijana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na kisima cha vijana mahili katika michezo mbalimbali, ili hawa vijana waje wawe waokozi wa michezo katika nchi yetu. Timu zetu za taifa ziundwe na vijana kutoka katika vijana hawa watakaokuwa wanaandaliwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Hilo ndilo lengo na dhamira ya Jeshi la Kujenga Taifa katika mawanda mapana ya masuala ya michezo. JKT Tanzania na JKT Queens. Kabla sijazungumza mengi, niseme kwamba usajili umekamilika na tumesajili vizuri kwa maana ya kuleta ushindani, lengo kubwa likiwa ni kuchukua ubingwa wa soka Tanzania bara msimu huu. Kwa hakika timu zetu zote mbili kwa sasa ziko katika maandalizi. Timu yetu ya JKT Tanzania iko Shinyanga, inaendelea huko kunolewa, inaendelea kujipanga, inaendelea kuandaliwa kwa ajili ya kuleta ushindani mkubwa katika ligi ya msimu huu ambayo imepangwa kuanza Agasti 15. Bado hatujajua tutaanza na nani, lakini huyo atakayepangwa kuanza na JKT Tanzania basi ashike kichwa kwa kilio, kwa sababu mechi yetu ya kwanza tunataka tuoneshe mambo makubwa na watu waseme kweli JKT Tanzania wamejipanga na wamejiandaa. Lakini timu yetu ya JKT Queens wao wamepiga kambi kule Kigamboni wakijiandaa kwa ajili ya mashindano hayo ya CECAFA ambayo tutakuja kueleza ni lini tutawaaga kuelekea kule Uganda kwa ajili ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Na timu zote hizi tunahitaji zituwakilishe huko kwa mafanikio, si tu kutuwakilisha kwa maana ya kushiriki. Twende huko kuhakikisha kwamba tunaleta ubingwa. Kwa hiyo tuna imani na tuna hakika kubwa kwa kikosi chetu cha timu hii ya wanawake kwa maana ya JKT Queens ambao watakwenda kushiriki mashindano hayo kule nchini Uganda, kwamba watakuja hapa na mafanikio makubwa. Watanzania waisapoti, watoe maoni, watushauri, lakini pia watunge mkono kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunapokwenda huko basi tujue tunaiwakilisha nchi na wananchi wa Tanzania wako nyuma yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Na timu hizi benchi la ufundi ambalo tumeliteua kwa ajili ya kuziongoza. JKT Queens, kocha wetu mkuu atakuwa Esther Fredi Chaburuma, ni Mtanzania anafanyika, amecheza soka la wanawake ndani na nje ya nchi kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa walimu ambao tuna hakika wanakwenda kutufikisha katika mafanikio makubwa. Yeye atasaidiwa, msaidizi wake atakuwa Azishi Kwayu Kondo. Huyu ni mchezaji alicheza mpira na nadhani watu wa umri wetu na umri wa kati wanajua nini alikifanya Azishi Kwayu Kondo, miongoni mwa wachezaji mahili makini, akapata taaluma ya ualimu na sasa anakuja kumsaidia Esther Chaburuma. Tutakuwa pia na kocha wa makipa Shabani Mohamed Dihile. Hakuna Mtanzania ambaye hata kama amezaliwa siku za karibuni lakini akafuatilia mpira akashindwa kumjua Dihile ni nani, sababu amewahi kuwa kipa timu ya taifa na akadaka kwa mafanikio makubwa, na pengine kwa wakati huo alistahili sana kuitwa lile jina la kusema ana uwezo wa kudaka mishale kuliko pengine hawa ambao tumekuwa tukiambiwa. Kwa hiyo huyu sasa anakwenda kuwa kocha wa makipa wa timu yetu hii ya JKT Queens ambayo inashiriki mashindano haya ya kimataifa. Kwa upande wa JKT Tanzania, benchi letu la ufundi litaundwa na kocha mkuu Malale Hamsini Kea, aye atasaidiwa na George Anthony Mketo, na kwa upande wa makipa tutakuwa naye Wilbert William Mweta. Hawa ndio walimu au makocha ambao tutakuwa nao katika timu zetu hizi mbili, kwa maana ya JKT Queens lakini pia JKT Tanzania. Ni maandalizi tuliyoyafanya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu bora. Tumesajili wachezaji walio wazuri, mahiri, wenye vipaji na uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Siku za karibuni tutatangaza tutakuwa na usiku wa JKT Tanzania. Tutakuja kuwatambulisha wachezaji wetu ili Watanzania waone ni wachezaji wa aina gani tuliowasajili na wana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo hili la wachezaji wenye uwezo, kwa kweli tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunawasajili vijana, na sisi kawaida yetu tunasajili wachezaji ambao ni Watanzania. Hiyo ndiyo sera yetu kwamba tunakuwa na wachezaji ambao ni Watanzania. Kwa hiyo tumesajili vijana wa Kitanzania ambao kutoka miongoni mwao tunalenga wawe wachezaji wazuri katika timu ya taifa na wacheze kwa mafanikio. Kwa hiyo ushindani utakao kuwepo kupitia hii timu yetu, tunahakikisha ya kwamba utakuwa ni ushindani mkubwa na ushindani ambao kila Mtanzania atakapokuwa na waona JKT Tanzania wanacheza, basi atakubali kweli kwamba hawa watu wana jambo lao ambalo wamekusudia kulifanya. Lakini haya yote yanakuja kuunganishwa na uongozi ambao uko imara, uongozi ambao unajua nini wafanye kwa wakati gani ili kutufikisha katika malengo tunayoyahitaji. Kikubwa sana, mbali na uongozi wa timu, tunao walezi ambao wako nasi bega kwa bega na kila wakati wanatuelekeza tufanye nini, wanatusaidia, lakini pia wanahamasisha vijana kuyafikia hayo malengo. Tunaye mkuu Meja Jenerali Mabele, lakini pia tunaye mkuu wa utawala Brigedia Jenerali Mabena. Hawa wote ni walezi, lakini zaidi sana tunaye pia mkuu wa majeshi ambaye naye amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha na kuhakikisha kwamba anasimamia kikamilifu ili hizi timu ziweze kufanya vizuri. Jenerali Mkunda, mkuu wa majeshi, amekuwa nasi bega kwa bega na kila wakati amekuwa akitaka kuona timu hizi zinafanya vizuri. Kwa hiyo kwa muunganiko huu wa uongozi, nina imani kwamba tutafanya vyema. Kwa hali hiyo tunakuja na kitu kinaitwa Double K, kichapo cha kizalendo. Sisi ni wazalendo, tunakuja na kichapo cha kizalendo. Kwa hiyo popote pale utakapoiona JKT Tanzania, basi sema hao ni wazee wa kichapo cha kizalendo. Tutawachapa sana, lakini tutawachapa kizalendo.
Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, nikiripoti kutoka hapa katika makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Sajin Hemedi Athmani, nyuma ya kamera ni Koplo Steven Mapunda. Endelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter na Instagram.